Sasa kwa kutokuridhishwa na jawabu waliopewa hawa waliokizani, watapaza sauti ili ivuke ukuta iwafike wale ndugu zao. Alam nakum maakum, mnatujibu hivyo turudi nyuma, kwani si hatukuwa pamoja na nyinyi? Yani mnafiki na mtu mwenye imani wanaswali pamoja, wanafunga, wanatoa sadaka, lakini kuna tofauti ndogo ndogo za kiufundi. Tunatofautiana muumini wa kweli na yule ambaye imani yake sio nzuri. Mnatujibu hivyo, alam nakum maakum, kwani hatukuwa pamoja duniani sisi Waislamu wenzenu? Wale wataambia bala, ni kweli tulikuwa pamoja Waislamu wenzetu, walakinakum fatantum anfusakum, lakini nyinyi wenzetu mlizifitini nafsi zenu, hamkuwa waumini sawa sawa. Wa idha qila lahum aminu kama amana nnas qalu anu'minu kama amana sufaha, wakiambiwa hebu rekebisheni imani zenu kama waumini wenzenu, wanasema sisi tuwe na imani kama ya wale wapumbavu. Ukiwa na imani thabiti kwa Mola wako unaitwa mpumbavu. Kwa hiyo wale werevu ndo wanaenda kukutana na virunzi kama hivyo. Walakinakum fatantum anfusakum, nyinyi mlizifitini nafsi zenu. Watarabastum, sisi tulipojitahidi katika imani mlikuwa mnatuchongea, mnatusubirishia mabaya, mnapenda tufikwe na matatizo kwa sababu ya imani zetu. Wale wamezidi, inafaa washughulikiwe, bora walivyoenda jela. Mimi nilitaka wauawe hasa wale. Muislamu anamwambia Muislamu mwenziwe hivyo, nyinyi mlikuwa hamko kama sisi. Fatantum anfusakum, mulizifitini nafsi zenu kwa sababu ya matalaba ya raha za dunia. Watarabastum, na mlikuwa mnatusubiria mabaya yatufike, au mnatusakizia mabaya yatufike. Wartabtum, na yale masala yenu ya kiimani mlikuwa mna mashaka nayo, hamkuwa na imani sawasawa, mlikuwa mna kitu raib kidogo, mna shaka na baadhi ya mambo. Wagharratkumul amaniyu, jengine mulikuwa mnaishi kwa matumaini, yale matumaini ndiyo yaliyokudanganyeni. Madam mimi Muislam, mie naenda peponi, hiyo ndo amani hiyo. Na Allah kawaambia watu duniani hapa hapa, laisa biamaniyikum wala amaniyi ahli lkitab man yamal suan yujza bihi, haingii mtu peponi kwa hayo matumaini yenu nyinyi Waislamu wala matumaini ya watu wa kitabu. Atakayefanya ovu lake yoyote yule akenda nalo atalipwa tu ovu lake. Wagharrakum billahi algharur, nyinyi wenzenu walikudanganyeni shaitani akakuachisheni na yale aliyoyataka Allah. Kwa hiyo tofauti yenyewe ndo hiyo, na kinachowasukuma waumini kuomba watimiziwe nuru yao ni hiyo aliyosema Abdullah ibn Abbas hapa, hadha duaul mu'minin, hii ni dua ya waumini wataomba siku hiyo, rabbana atmim lana nurana waghfir lana, wanaomba msamaha huko huko akhera. Wataomba dua hii hina atfa Allahu nura almunafiqin, pale watakapoona Allah ameizima nuru ya wanafiki. Yaduuna rabbahum, watakuwa waumini wanamuomba Mola wao bihi, kwa dua hii, ishfaqan, kwa sababu ya woga wa tukio waliloliona. Hata yasilu ila aljanna, watakuwa na woga, hawaaminishi dhamana walionayo, watamuomba Allah dua hizi mpaka wafike peponi. Waghfir lana, na utusamehe, yani wamhu anna ma farata min adhunubi, Mola wetu nasie tumekukosea, lakini tunakuomba uyasamehe yale yaliyojiri katika makosa yetu. Innaka ala kulli shay'in qadir, wewe Mola wetu ni muweza juu ya kila kitu. Innaka anta alqadiru ala kulli shay, hakika yako Allah wewe ni muweza juu ya kila kitu. Min almaghfirati waliqabi, ukitaka kusamehe unasamehe, unaweza hivyo, na ukitaka kuadhibu unaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tunakuomba kwa sababu wewe ndo muweza wa kila kitu, tumekukosea tusamehe. Na hapa tuna nuru tunaona, tutimizie, tukamilishie nuru yetu mpaka tufike safari yetu, usije ukatuzimia kama ulivyowazimia wengine.
Anta alqadiru ala kulli shay'in min almaghfirati waliqabi warahmati waladhabi, wewe Allah unaweza kila kitu katika kusamehe, kuadhibu, kurehemu, kuadhibu, yote unaweza. Thumma amara taala, kisha Allah akaamrisha bijihadi a'dai llahi min alkafarati walmunafiqin, kamuamrisha mtume wake na wale wanaomfuata mtume wasipweteke, wapambane, wafanye jihadi dhidi ya maadui wa Allah katika makafiri na wanafiki. Hawa ni ndugu, makafiri na wanafiki ni ndugu, hapa duniani hushirikiana. Kwa hiyo Allah akawapangia undugu wanafiki na makafiri. Mnafiki ni Muislamu, katamka shahada mbili, pakiadhiniwa anaingia msikitini kusali, Ramadhani anafunga, zaka anatoa, lakini imani yake kwenye dini haiko vizuri kama yule muumini safi. Sasa mnafiki anaweza akatumiwa na huyu kafiri akafanya ndani ya dini dhidi ya dini yenyewe au dhidi ya wale watu wa dini, akafanya ya kuyafanya. Kwa hiyo Allah amemwamrisha mtume wake na amewaamrisha wale wafuasi wa mtume, ya ayuha nabiyu, ewe mtukufu wa daraja, ewe mtume, jahidil kufara wal munafiqin, usikae ovyo ovyo, una maadui. Kwa hivyo pambana na makafiri na wanafiki. Kafiri ni yule ambaye ka expose imani yake, mimi imani yenu nimeikataa, huyu ndo kafiri. Munafiki ni yule ambaye mnamuona ni ndugu yenu kwenye imani, yuko kwenye dini, lakini hawa ni kitu kimoja. Mtu akiwa imani yake kwenye dini yake haiko sahihi, anatoa ushirikiano kwa kafiri, akaleta madhara kwenye imani na waumini. Kwa hiyo mtume kaambiwa awatambue watu kama hawa na atengeneze mazingira ya kupambana nao. Ya ayuha nabiyu, ewe mtukufu wa daraja, jahidil kuffara wal munafiqin, pambana na makafiri na wanafiki. Ai, maana yake jahidil kuffara bisaifi wasinani, pambana na makafiri vyovyote vile watakavyokuja, kwa silaha, kwa maneno, mbinu nyingi wanatumia, vita vya aina nyingi, vyovyote watakavyokuja kuwa tayari kupambana nao. Walmunafiqina, na upambane na wanafiki, bilhujjati walburhani. Wanafiki ndo wako ndani yako kwenye dini, pambana nao kwa hoja na dalili. Hawa wanakuwa na utata mara nyingi kwenye aya, kwenye misimamo, kwenye maamuzi. Inawezekana mtume katoa maamuzi kwenye jambo, wao wakawa hawakuridhika. Sasa pambana nao kwa hoja na dalili. Lianna almunafiqina, kwa sababu wanafiki, yadhharuna aliman, huwa wanajidhihirisha katika imani, wamechanganyika na waumini. Kwa hiyo mnawaona ni ndugu zenu, wako ndani yenu. Hawa muwe makini kuongea nao kwa hoja na kuwakinaisha kwa dalili. Kafiri yeye ndo kaji expose, kajiweka wazi, mimi sikubaliani na Mungu wenu na kitabu chenu na mtume wenu na imani yenu. Kwa hiyo huyu hana mashaka kwa sababu anajulikana. Anaye matatizo zaidi ni huyu mnafiki ambaye mnaye miongoni mwenu. Anaweza akazusha ya kuyazusha mengi yakaiumbisha jamii ya waumini kwa ujumla. Kwa hiyo wote kaa tayari kupambana nao, makafiri na wanafiki. Fahum, kwa sababu hawa wanafiki muslimuna dhahiran, kwa dhahiri wanaonekanwa ni Waislamu, mnawaona wenzenu. Falidhalika, kwa sababu ya kwamba wamo miongoni mwenu, lam yu'mar alayhi salatu wassalamu biqitalihim, hakuamrishwa mtume kupambana nao vita vya silaha. Vita vya silaha mnapambana na wale wenye kuja na silaha wakataka kupigana na nyinyi, wakasema tunataka kuwamaliza wale, mnapambana nao. Lakini hawa maadui wa ndani si busara kupambana nao kwa silaha au kupenda kuwapa adhabu ya kuwaua.
Fitna yake pia inakuwa ni kubwa. Waghluz alaihim, ni amri Allah amempa Mtume, uwe mgumu kwao, yani usiwe regerege, kaa nao kiuadui, upambane nao kiume. Ushdud alaihim fil khitabi, hawa wa kuongea nao kwa hoja, ongea nao kwa hoja zenye nguvu, kuwa mkali dhidi ya wanafiki. Na wale wa kupambana nao kwa silaha, kaamrishwa Mtume kwenye sura nyingine, aya nyingine, wa aidu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Mna maadui, mnapaswa na nyinyi kustadi nguvu walionayo, na nyinyi mpambane, mujiandae kiupinzani kwa nguvu inayoweza kukabiliana na nguvu walionayo. Kwa hiyo uwe mkali kwa makafiri na uwe mkali kwa wanafiki vile vile. Wala tuamilhum birrafati wallini, watu kama hawa wakorofi wanafiki usiamiliane nao kwa njia ya upole na ulaini. Wasikukute ikawa kila mitego yao wanaotega wanakupata wanakuburuza tu. Usiamiliane nao kiurafiki na kiulaini. Mnafiki huwa anajulikana, hasa Mtume alipewa maarifa ya kuwajua. Kwa hiyo alikuwa mara nyingi anakuwa na tahadhari na watu kama hawa. La tuamilhum birrafati wallini, usiamiliane na wanafiki kwa upole na ulaini. Wa iraban wa idhlalan lahum, wala usijifanye kuwa ni mtu mwenye kuwaogopa na kujidhalilisha mbele yao. Usiwe na hofu unapodili nao, wala usikae katika kikazi cha kujidhalilisha ukawafanya wao wana credit, wako juu, wewe uko chini. Hapana, wewe uwe juu, wao waweko chini. Kaa hivyo. Litankasira salabatahum watalina shakimatahum, ukiwa wewe mgumu uko juu, basi ule uimara wao utaudhoofisha. Watakaa kwenye nafasi yao kwamba wao hawakuwezi, wewe uko juu, wao wako chini. Mbinu wanazozipanga haziwezi kukupa madhara ikiwa hukuwapa mwanya wa kuwaruhusu wajisikie wao wako juu kuliko wewe. Wa ma'wahum jahannam, duniani dili nao hivyo kiugumu ugumu tu, na akhera makazi yao ni jahannam. Makafiri na wanafiki wote wanaenda kwenye moto wa jahannam. Inna Allaha a'adda lilkafirina walmunafiqina fi jahannama jamia, Allah kawaandalia wanafiki na makafiri kwenye jahannam wote pamoja. Wa ma'wahum jahannam, makazi yao ni kwenye moto wa jahannam. Wa mustaqarruhum fil akhirati jahannam, makazi yao ya milele akhira ni kwenye moto wa jahannam. Wa bi'sal masiru, na ni mafikio mabaya sana mtu kuondoka duniani halafu maisha ya kudumu yasiyo na mwisho akenda akakaa motoni. Bi'sat jahannamu mustaqarran wa masiran lilmujrimin, kwenye jahannam ni mapumziko mabaya yaliyoje na mafikio maovu mno kwa watu waliofanya makosa. Kutokana na muda leo tuweke hapo, tutakuja kumalizia aya zilizobaki. Allah akatupigia mifano, mifano ya makafiri na mifano ya waumini. Lakini katika kitu cha kuvutia sana, hii mifano iliyopigwa huku mwisho wa sura hii yote inawahusu wanawake. Allah kapiga mifano ya wanawake. Daraba Allahu mathala lilladhina kafaru, akataja wanawake, mraata Nuhin wa mraata Lut. Wa daraba Allahu mathala lilladhina amanu, kataja wanawake, mraata Firaun wa Maryam ibnata Imran. Aya hizo tutakuja kumalizia mwisho katika darsa yetu inayokuja inshallah, aya za mwisho. Kama ilivyoanza mwanzo, sura yetu hii imewahusu wanawake, tena wake wa Mtume. Halafu tukaja tukapewa onyo sote waumini tuchukue tahadhari, na imemaliziwa hivyo hivyo kuonyesha kwamba maisha yetu yamo hatarini, kwa sababu maisha yetu ndo hayo, tunategemea pairs, tunakuwa na majumba, tunakuwa na wake, tunazaa watoto wanaume na wanawake. Kwa hiyo tunatakiwa tutumie fursa hii ya maisha ya duniani vizuri, Ili tukiondoka tuwe tumefanikiwa. Hapa ni mtihani, tunakokwenda tunaenda kupewa matokeo. Sasa usiandae matokeo ya kufeli, ujipange. Tusome tulipoondokea leo mpaka hapo tulipoishia, alafu tufunge darsa yetu kwa leo inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina kafaru, enyi mliokufuru, la ta'tadhiru al-yawm, leo msitoe udhuru zenu. Atawaambia hivyo Allah makafiri siku ya Kiyama, msitoe nyudhuru zenu za kujitetea kwa nini mmekuja mmekosea. Hapatakiwi nyudhuru zozote. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun, leo mmelipwa yale ambayo duniani ndo mlikuwa mnayafanya. Kama mwongozo mlishapewa huko huko, fursa za kujirekebisha mmepewa huko huko, hamkutaka kuzitumia, shauri yenu wenyewe. Ndio hizo waambiwa tubieni basi muondoke vizuri, hamkutaka. La ta'tadhiru al-yawm, siku ya Kiyama wataambiwa leo hapa msitoe dharura zenu, hazikubaliki. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun, leo mnalipwa yale ambayo duniani mlifanya. Leo ni siku ya kuja kupewa matokeo ya mitihani yenu, pokeeni hiyo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Allah toba ya kweli. Hii sasa hapa duniani tulipo ndo tunasemezwa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Allah pale mnapokosea, lakini mkitubia mtubie kweli kweli, toba ya kweli. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum, mkitubia toba ya kweli Mola wenu atakusameheni makosa yenu. Yani unaenda vizuri, huna ugomvi wewe na muumba wako. Jengine utakalopata kwa sababu ushasamehewa makosa, wayudkhilakum jannatin, Mola wenu atakuingizeni peponi, tajri min tahtiha al-anhar, pepo ambayo inapita mito chini yake. Lakini matokeo hayo sio leo kwenye dunia hii. Yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma, siku ambayo Allah hatomkhizi mtume wake na waumini waliomwamini, atawastiri. Nuruhum, nuru yao waumini, yasa baina aidihim wa biaimanihim, itakuwa inaangaza vya kutosha upande wa mbele na kuliani. Yaqulun, watakuwa wanasema waumini hawa kumuomba Mola wao, rabbana atmim lana nurana, Mola wetu tutimizie hii nuru yetu, ibakishe, itufikishe safari yetu. Waghfir lana, na utusamehe. Hapo mtu atayakumbuka yote aliyokuwa anafanya duniani. Nimemkosea sana Mola wangu, ingawaje nilitubu, kanithibitishia, kanisamehe, lakini tukio hili lililowapata hawa jamaa lisije kuwa na mimi nimo kwenye kundi la hawa. Ndo watu watakuwa wanaomba waghfir lana, tusamehe Mola wetu, innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe Mola wetu ni muweza juu ya kila kitu. Ukiamua kutuadhibu sote utatuadhibu tu, na ukiamua kutusamehe sote unaweza kufanya hivyo, unaweza kila kitu Mola wetu. Kwa hiyo tusamehe na uturehemu. Ya ayuha nabiyu, ewe mtume, jahidil kuffara, pambana na makafiri, walmunafiqin, na pambana na wanafiki, waghludh alaihim, na uwe mgumu kwao, usikubali wakakuweka chini, wewe uwe juu juu yao. Wa ma'wahum jahannam, na makazi yao ya kufikia akhira ni kwenye moto wa jahannam. Wa bi'sal masiru, na mtu kuondoka duniani akaenda kwenye moto wa jahannam ni mwisho mbaya mno. Kwenye jahannam ni mafikio mabaya sana. Kwa hiyo anapaswa mtu wa tahadhari na kwenda kwenye mafikio hayo. Tunafika hapo aya ya 9, zimebaki aya zetu tatu hizo, tutakuja kusoma kwenye darsa inayofuata inshallah. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali. Sheikh, kuna swali hapa. Katika hii siku ya Kiyama kuna matokeo Mengi ambayo yameelezwa. Moja ni katika sura hii ambayo tumeisoma inayosema yauma tara almu'minina walmu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa biaymanihim bushrakumul yawma. Utawaona waumini wanaume na waumini wanawake nuru yao inatembea mbele yao na kuliani kwao. Lakini pia kuna matukio mengine ambayo yameelezwa. Kwa mfano, tunaambiwa kwamba siku ya Kiyama watu watapita kwenye sirati. Kwa hiyo chini yake kutakuwa kuna moto, wengine watapita kiurahisi, lakini wengine wataanguka waende. Alafu tunaambiwa kwamba kuna siku ya kisimamo ambapo watu watasimama na watasimama kwa muda mrefu, baadaye ndio watu baada ya mtume kuomba watu watahukumiwa, wa motoni waende motoni na wa peponi waende peponi. Je, swali langu ni kwamba haya matukio yote yatatokea baada ya watu kushakugawiwa wa peponi, yani baada ya kisimamo pale ndio wanakuja watu wa yani waumini kwenye hii safari, kwamba waumini watakwenda zao na wawe na nuru, kisha wa makafiri yani wajengwe ukuta ambao ukuta wao watakuwa kuna moto ndani yake, au ni kwamba ni kabla ya ile siku ya hukumu kutolewa hukumu, au bado swali?
Swali nishalielewa, lakini nashangaa wewe kuwa hujanielewa, kwa sababu mimi nimezungumza hapa. Haya yanayotajwa humu ni baada ya hukumu. Iko hivi, tutakapopuliziwa baragumu la kufufuliwa, tunatoka makaburini kwetu katika mtindo wa kukimbia. Yaani wewe ukitoka tu pale, cha kwanza unaenda mbio, wala hujui unaenda wapi, kwa ule mfadhaiko wa kukurupushwa pale ulipokuwa umelala. Lakini tukitoka tukaenda hizo mbio, ardhi inakuwa imenyooshwa, haina shimo wala kinundu. Umefahamiana? Kokote utakakokwenda, mwisho wako ukichoka utasimama hapo hapo utaposimama. Tutakuwa tumejikuta tumesimama uwanja mmoja, wa mwanzo mpaka wa mwisho, hakosei, hapotei hata mmoja. Kisimamo hicho tunaweza tukasimama baada ya kutulia kwetu kwenda mbio. Tunaambiwa siku yenyewe ya kusimama inakadiriwa kama miaka 50,000 hii ya hapa duniani, kabla Allah kuanza kuhukumu. Shaenda mbio sana, sijui miaka mingapi tunakimbia, lakini tukishatulia tutabaki tumesimama, hakuna mabenchi hapo wala hakuna vivuli. Jua mtindo mmoja, tumesimama kike kiume. Lakini kwa mfadhaiko hakuna mtu atakayejali kwamba niko na wanawake au niko na wanaume, kila mtu anaangalia lake. Siku hiyo ni ndefu kwa vipimo vya siku za hapa duniani ni kama miaka 50,000 ya duniani. Siku za huko ni ndefu. Umenifahamu vizuri? Mpaka hapo litakapotokea tukio, waumini wa kila umma kutafutana, tutafute mtu atuombee kwa Allah aje atuhukumu. Yatafanyika mazoezi hayo mpaka Allah ataanza kuhukumu. Kwa hiyo atakapoanza kuhukumu, wa motoni wengine wanaenda motoni na wa peponi wanaenda peponi. Wengine hawana jema la kuhesabiwa, ni motoni directly, anaenda zake motoni. Na wengine hawana kosa la kuhukumiwa, wanaenda zao peponi directly wakitoka hapa. Hasa wale masikini masikini, hesabu zao ndogo, hawana majukumu ya uongozi, kama labda wana dhamana kwenye uongozi wao wakaulizwe, hawana majukumu ya mali, hawana majukumu haya. Simply hesabu yake nyepesi, anaenda zake mwenyewe peponi. Sasa baada ya hapo, watakaobaki wenye complications ndio yatakuwa haya.